Ex wangu wote huwa wananitafuta ni maneno ya mrembo kutokea hapa Tanzania Hamisa Mobetto, ambapo mwigizaji na mwanamuziki kutokea hapa Tanzania Hamisa Mobetto ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo wanaume wote ambao alishawahi kupita nao, lakini pia na wale ambao alishawahi kuzaa nao, basi huwa wanamtafuta mara kwa mara. Kwa mjibu wa Hamisa Mobetto wakati akijibu majibu swali la mwandishi ambapo aliulizwa kwamba je, ni kuna ex yoyote ambaye huwa anamtafuta wakati wowote au ashawahi kumtafuta, ndipo alipojibu kwamba ma ex wangu wote huwa wananitafuta. Ikumbuke kwamba Hamisa Mobetto ni mwanadada ambaye aliweza kuzaa na wanaume tofauti wa Kitanzania, lakini alishawahi kutoka kimahusiano na wapenzi tofauti tofauti akiwepo Billnass. Kwa mujibu wa Hamisa Mobetto anadai kwamba ma ex wote huwa wanamtafuta, yani akiwa anamaanisha kwamba mwana mtoto wake wa kwanza ambaye alizaa na mkurugenzi wa TVE na AFM Majizo, naye huwa anamtafuta na wao wanasaidiana kulea mtoto. Lakini pia mkurugenzi wa Wasafi Media Diamond Platnumz naye huwa anamtafuta ili waweze kuwasiliana, kukua wote wanasaidiana kulea watoto. Lakini kwa mjibu wa Hamisa Mobetto anadai kwamba yeye hana tatizo lolote na hao ma ex kwa kuwa mara nyingi sana huwa wanamtafuta yeye na ndiyo maana yeye wala huwa hajali. Hamisa Mobetto ambaye amekuwa ni mwanadada ambaye yeye anaingia kwenye skendo tofauti tofauti kwa muda mfupi, lakini zinaisha tena kwa muda mfupi. Ikumbuke kwamba kuna kipindi ambacho Hamisa Mobetto aliweza kuingia kwenye headline za hapa Bongo kwa kuwa kuhusishwa kwa na mahusiano na msanii kutokea Marekani Rick Ross the Boss, lakini baadaye akaweza kukaa kimya bila kutoka kimahusiano na mtu yoyote, na ndipo akaanza kuhusishwa na mchezaji wa klabu ya Yanga Azizi Stefano Ki. Lakini kwa sasa Hamisa Mobetto tena skendo hiyo imeshaisha na anaendelea na mambo yake mengine, na mpaka sasa hahusishwi na mwanaume yoyote au kutoka kimahusiano na mtu yoyote. Endelea kufuatilia ili kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.